Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqisasi lghabirin waja'alaha ibratan littabi'in waja'alaha nibrasan linashri ddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihim ila yaumi ddin wa ba'd. Tuliyehudhuria katika hadhara hii, kianzia mashekhe wangu mbalimbali wa kata waliopo katika meza kuu huku, lakini pia kina mama na watoto, tunapaswa sote kwa pamoja kuelekeza shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekifanya kipande cha wakati wetu huu katika sehemu ya idadi ya pumzi zetu kushughulishwa na dhikiri ya Allah na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika neema ambayo pia tunapaswa kushukuru, kama si katika idadi nyingi ya neema ambazo huzaliwa kwa sababu ya uwepo wetu mahala hapa. Kikubwa cha muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na mapenzi yake atuwafikishe kukijalia kikao hichi ni sehemu ya kunufaika kwetu, lakini pia kusamehewa kwa dhambi zetu na hata pia wazazi wetu waliotangulia mbele za haki Allah akafanyia sahali, na hatimaye ikiwa ni katika vikao ambavyo vitakavyoleta furaha katika maisha yetu ya dunia yetu na akhera yetu. Kutangulizwa kuna sababu nyingi, na majina ni sehemu ya kuheshimiana. Kama sikutia udhuru katika majina niliyotajwa, niseme kwamba katika sehemu ya dua ilikuwa naombewa katika majina niliyotajwa, kuitwa shekhe, lakini kuitwa mufti na majina mengine mazuri. Maadamu mashekhe hawa hawakunitaja kwa jina baya, mimi nimeyatafsiri kama kuniombea dua ya kheri niwe hivyo. Lakini kwa upande mwingine, najua wanawavyuoni wakubwa leo Mwenyezi Mungu amewafanya kuwakusanya hapa, na hakuna wingi kama huu, ila kuna mengi mazuri ambayo yataendelea kupatikana. Mimi na nyinyi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe na uwepo wa wanawachuoni hawa. Hii shughuli ina watoto, japokuwa watoto wenyewe wanaongea. Kama watoto washanitazama mimi, kuna kitu mimi hapa nimejifunza, nilitaraji ni shehe nanyi watoto, mashehe na kina mama kule. Unajua muda fulani watu walio katika meza hii kuu nao naye walikuwa watoto, na kwa sababu ya ushehe waliokuwa nao inaonekana pia walikuwa watoto wa madrasa, na miongoni mwa watoto hao ni mimi pia Hamdani. Ndivyo alivyowahi kuwatazama watu na ndivyo walivyotazama watu na wazazi wao miaka 40 iliyopita. Kwa yule ambaye hivi sasa labda ana miaka 30 na kadhaa, miaka 50, miaka 20 iliyopita, kuna mtazamo wa jicho la mzazi kwa mtoto wake, na alikuwa na matarajio fulani katika maisha yake. Ni wazazi wachache ambao hivi sasa wakiona watoto wao kama hawa mashehe, watoto wao, wazazi wao bado wapo hai, wakiwaona katika mionekano hii, Wameendelea kutengeneza furaha katika nyoyo zao. Lakini wapo ambao wazazi katika miaka mingi iliyopita walipokuwa na watoto kama hawa walikuwa pia na matarajio yao, sivyo na vile ambavyo walivyoyakuta sasa. Hao wamepokea maumivu makubwa sana. Ni kitu gani ambacho nilitaraji katika dakika 7 hizi au 8 tujifunze sote kwa pamoja? Kina mama kule, kina baba, mashehe, watoto wenyewe. Arja shay'un fil insan alkhuluqul hasan, kwamba kama kuna kitu kinachotarajiwa zaidi kwa mwanadamu yoyote mumuonaye, basi ni maadili yaliyokuwa mema. Ijapo yupo anayetaraji fedha kwa sababu ana watoto, yupo anayetaraji kusifiwa kwa sababu ana watoto, yupo anayetaraji kuonekana kwamba yeye ni mwamba kwa sababu kafanya uhodari mkubwa mpaka kupitia mgongo wake umepatikana watoto 20. Lakini kama kuna kitu ambacho kwamba hicho kinatarajiwa zaidi na wanadamu kupitia watoto wao, ni kule mbele kuwakuta wakiwa na maadili mema. Bilmithali yattadhihu almaqali, kwa kupitia mifano wakati mwingine maneno yanakuwa wazi. Hebu turudi katika Dar es Salaam yetu hii. Yule ambaye kwamba sasa hivi mwanawe ni katika wale jamaa wanaosinzia pembeni ya vituo vya daladala, na ukimgusa wakati mwingine anadai umempoteza kwenye sistimu yake, au umemuondosha sehemu kubwa aliyokuwa nayo, au umemvua mamlaka ambaye aliyapata wakati huo amesinzia. Na kuna mwingine hudai sasa kwamba nilikuwa Marekani, kwa hiyo anaona umemrudisha Tanzania katika hicho kituo chake. Ni wale ambao maarufu jina linaitwa teja, wapo wa kike wa kiume. Wakati wa msimu wa watoto wao ni lazima ukimuona uongeze fikra. Mzazi wake wakati anampokea kule Muhimbili, Amana, Mwananyamala au Temeke hospitali, mzazi wake ile siku ya kwanza kwenda pale hospitali na akiwatangazia watu na kidume mwenzangu, simba wangu, na mwingine akitangaza nimepata mama, yani kapata mtoto wa kike au wa kiume. Hiyo siku ilikuwa na furaha sana, na hata akimbeba na kumrusharusha na kuwaambia wenzie wamshikie anaenda kisimani mama, hakuwahi kutamka kwamba nishikieni kiteja changu au nishikieni teja langu. Lakini siku na wakati zilipobadilika, alikutana na mtu ambaye hivi sasa hata kumkaribisha ndani anaingia wasiwasi, kwa sababu situli haitosalimika, dressing table haitosalimika, kabati halitosalimika. Lakini kwa yule mtoto ambaye ujio wake alitengeneza furaha, lakini uwepo wake ukawa ni sehemu ya masumbufu, na hata tukashuhudia baadhi ya wazazi kupanda kwa sukari yake, kuzidi kwa presha yake, mwingine hata kuharibikiwa na kutanuka kwa moyo wake kulisababishwa na mtoto aliyemzaa. Kwa hiyo, kwa nini nilileta hili kwenye uzawa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika siku kadhaa za miaka na karne kadhaa iliyopita, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa mtoto. Ndiyo maana hii yaitwa maulid, ni masdar mimi, ni walad, na baba yake alikuwa ni walid, na mama yake alihesabika ni walida, na yeye akawa ndiye mtoto mwenyewe. Lakini mtoto yule, hebu jalia angalikuwa ni wa kwangu au wa kwako, na wakati mwingine hata ile nisba tu ya kumkaribia Mtume swalla salama ingekuheshimisha, kama alivyoandika mmoja katika wanachuoni, wa kam abi kad ala bibni dhura sharaf kama kad ala bi rasulillahi adinanu, kwamba wazazi wangapi waliwahi kupata heshima, waliwahi kupata utukufu. Mtoto akiwa mwema bwana, wakati mwingine hata kujinasibisha naye unajinasibisha kwa ukaribu. Hapa kama kuna mtu shangazi yake rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, lazima ushangazi huo autaje hapa meza kuu, yule bwana shangazi yangu yule. Hata kijicho chetu na sisi tunamtazama Kama ni mtu ambaye aliyekaribiana na mtu mwenye heshima. Lakini zamani pia mama yetu alikuwa mtoto, lakini leo tizama kwamba familia yake ina nisba ya kumtaja kwa sababu hadi anafikia utu uzima ana jambo ambalo kwenye jamii linamletea heshima. Akasema huyu msemaji kwamba wazazi wangapi waliwahi kupata heshima kwa kupitia mtoto ambaye mwenye utukufu, kama vile ambavyo ilivyopata sharafu familia ya Abadinan kupitia uzawa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati unamsherehekea mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura ya Maulid, kana kwamba unakumbushwa thamani ya mtoto. Na hapo ulikumbuke kwanza, wanasema neno la kifalsafa linalosema kwamba mana albaqaa takallubu shams. Ukiona mtoto kazaliwa bado kinanyonya, mnakibeba, kinatambaa, kinaanza kusimama dede, usije ukahukumu kwamba hivyo ndivyo alivyo. Kuna neno la kifalsafa linasema kwamba mana albaqaa takallubu shams, kwamba kumezuia vitu kuendelea kubaki katika hali moja kule kugeuka geuka kwa jua. Yani maadamu jua linachomoza, jua laelekea kuzama, ulimwengu vitu vyake huwa havibaki katika hali moja. Hawa tunaowaona mbele ndio watu wa high table wa baadaye, na wao waonao kwenye high table, maadamu jua linachomoza na kuzama, asitaji Sheikh atataja tutakuwa wapi, ila mimi Hamlani naweza nikasema wa 100 mbele sipo, nitakuwa kaburini, kwa sababu mana albaqaa taqallubu shamsi, kwamba kumezuia vitu kuendelea kubaki katika ulimwengu katika hali moja. Yani utoto hautaendelea kubaki, utu uzima hautoendelea kubaki, na uzee pia hautoendelea kubaki, maadamu jua linachomoza na linaelekea kuzama. Ujumbe wangu ni nini? Tuwe na mtazamo kwa watoto. Leo nimesema kama kuna mzazi yupo hai wa hawa mashehe anajisikia faraja, hata kama yeye ingekaa huku mwanawe yupo haiteb na ingetunasibisha na kutufurahisha, jamani mwanangu kwa sababu sasa hivi ni shekhe fulani, kama vile ambavyo familia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyemjomba kwake, aliyeshangazi kwake, aliyekuwa sina udugu wa kikeni au kiumeni, aliwahi kupata sharafu kwa sababu ana mtoto ambaye mwenye tabia njema. Kwa hiyo kama kuna kitu kinawahi kutarajiwa zaidi kwa wanadamu kipatikane kwa mwanawe, ukiacha fedha, ukiacha cheo, ukiacha kitu kingine, ni kupata mtoto ambaye mwenye heshima. Bado tuendelee, kama kuna mfano wa kawaida hivi, kama kuna mtoto ambaye maisha yake ameharibikiwa kuiharibu jinsia, yaani ni mbwana mmoja mwanaume lakini amebadilisha uendaji wa kimaumbile. Huyu mtoto huyu nadhani kwamba hata kama akiwa ni mtu wako wa karibu, kule kueleza tu kwamba huyu ndugu yangu maadam tabia zake zinafahamika ni jambo ambalo linakupa ukakasi. Hii ni alama kwamba kilichothamani kwa mtu ni kule kubakiwa na maadili mema, na kama kuna kitu ambacho alikitarajia zaidi mzazi katika maisha yake ni kumpata mtoto mwenye maadili mema. Ili Allah Subhanahu wa Ta'ala alituashiria ndani ya Qur'ani kwamba kama kuna vingi aliwahi kumsifu mtume wetu Muhammad SAW sallam, basi kilele cha sifa alikiweka kupitia maadili mema pale aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, bila shaka wewe Muhammad upo juu ya tabia njema. Ukiacha ile ala ni harfi ya isti'la ambaye tufidu al-ilsaq, ambaye kama kuwa juu ya kitu kinataka pia kiambatane na kile kitu chenyewe. Wanasema kana kwamba daraja aliyowahi kufikia mtume wetu Muhammad SAW salam, kila aina ya tabia kama ukarimu, kama ule ucheshi, kama ni ilmu, kama ni maongezi yaliyokuwa na busara na hikma, yeye alifikia kilele cha juu kwamba ametawala kiasi kwamba kama farasi aliyempanda alafu akamuendesha popote pale ambapo atakapo. Na ndiyo inaonyesha kwamba kupitia ile ala, yani kiwango cha maadili kilivyokuwa cha hali ya juu, Bwana Mtume swalla sallam maisha yeye na mkewe, maisha yeye na jirani zake, maisha yeye na rafiki zake, maisha yeye na watoto wake, na hata maisha yeye na jirani zake na jamii yake kwa ujumla. Hivyo basi mimi hili nililikumbusha, yawezekana nimeghafirika nalo nikapitia mughafara huu kuuzindua kupitia nyinyi, au yawezekana kuna mmoja wangu naye alighafirika kama mimi. Kwa Kwamba sasa hivi moja ya furaha yake ni ule uwepo tu wa watoto wake, au mwingine kafurahia zaidi kufanana kati ya yeye na watoto wake, kwamba huyu bwana mwanangu, na watu wakisema bwana huyu ndio wako piu, kwamba sura yake ndiyo sura yako, basi ndiyo furaha yako ukaikamilisha. Hapana, tushaona watu wakiwakwepa watu kwenye migahawa. Kuna muda wakati mwingine mtu anashunga gari anaondoka, kuna mtu anakuja, huyo mtu wenyewe ukimuuliza kwamba anayekuja ni nani, mtoto wake. Yani baada ya kupoteza maadili mema, hata kufanana naye unahisi anakupakazia. Wakati mwingine hata unaweza kuuliza mbona unafanana naye? Sasa huyu bwana tunajua anajuana. Baadaye ukaenda kuulizia unaambiwa huyu mwanawe, ila kwa tabia mbaya mpaka unaogopa wenzio kuwaonyesha kwamba huyu ni mwanangu. Tusisahau watoto wakiwa katika umri huu. Hawa mateja na wazee tu waonao, mpaka wazee wakiteja wamezeeka, ni kwa sababu kwamba kwenye utoto wake alikuwa nalo hilo. Kwa wakati unachukua jitihada ya mtoto, hebu kumbuka kwamba leo mtoto mmoja aliyezaliwa Makkah al-Mukarrama, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo heshima hii yote ulimwengu, mpaka sie tunapata heshima kubwa kwa sababu ya heshima ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata mbele ya makafiri tusingeweza kutaja kwamba huyu ni mtume wetu kama tungekuta kwamba ana tabia mbaya. Tusingelinasibisha kwamba sisi tunamfata huyu, ila hali huyo anayefuatwa hafai kufuatwa. Hii ni alama thamani ya mwanadamu ipo katika maadili mema. Ndiyo maana hata yule mume aliyewahi kupeleka posa kwa ajili ya kutaka kuoa, bado Mtume swalla salama hakutaka tumpime sana kwa mali, wala hakutaka tumpime sana kwa vitu vingine cheo chake. Akasema kwamba idha atakum man tardaunahu dina wa khuluqa fazawijuhu, atakapokujilieni yule mtu ambaye kwamba mmeridhia ufuataji mzuri wa dini yake na ule uzuri wa maadili yake, muozesheni. Kwa sababu hapo ndipo ambapo hata baba mkwe anaweza akaelekeza watu, huyu mkwe wangu. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anashindwa kuelekeza kwa sababu mkwewe kashusha suruali na ninginia, alafu tena yupo na mashehe wenzio wana makoti. Basi sasa huyu kijana akapita, kumbe ndio mkwe mwenyewe, sababu haelekezeki sio. Kwa hiyo bwana, mwanadamu hapendezi ila kwa maadili mema. Hata wale mama zangu ambaye sasa hivi ni wake za watu, wala pamoja na kujipurapura na nini, ni nzuri kujipamba pamba, au sio bwana, ili kuleta hamasa, lakini hamna pambo litalokudumisha kwenye ndoa yako na wakakutetea hata wasiokuwa ndugu zake, wasiokuwa ndugu zako, ndugu za mumeo, ni kwa sababu tu ya maadili mema. Ndio maana Mtume swalla salam, kuna hadithi alisema kwamba ad-dunya mata'u wa khairu mata'iha almar'atun saliha, lakini mar'atu yenyewe saliha, sa almar'atun jamila. Na akaulizwa ma mar'atun saliha, qala idha nadhartaha sullirta wa idha amaraha li amri llahi ata'aka. Sema kwamba utakapomtazama mwanamke mwema kwamba anakufurahisha na ukimuamrisha jambo la Allah anatii, ile kumtazama anakufurahisha mashendo, nisimamie hapo. Yani kuna bebwa katika aina mbili. Kweli ukimtazama kwa mwanamke wanja nini shedo anakufurahisha, lakini anakufurahisha wanasema umkute kwenye tukio ambalo kweli anakufurahisha. Hebu jalia unarudi pale nyumbani alafu ukamkuta mkeo, wale wenye wake na yule mama wasema kwamba kajipamba vizuri, lakini kuna mtu anakwata kwata kucha zake, anampaka sheda, alafu anakusalimia, pita ndani utakula. Lile tukio wewe ukilitazama akufurahishi. Au wakati mwingine umesimama, yeye anasema mimi ninarudi, natokea huku, anarudi, ule muonekano wake unakusumbua pale, haitobakia namba 8 yake, ila utaona inabebeshwa na talaka. Lali ukimtazama anakufurahisha, wanasema umkute katika tabia zilizokuwa njema. Ndio maana kuna mwanamke ambaye ikitokeza mume amemwacha, mpaka dada zake mume wanakasirika, mama yake mume anakasirika, kwa sababu ndani ya ile ndoa kinachomlinda ni maadili yaliyokuwa mema. Kwa hiyo kama kuna kitu kinatarajiwa kwa mwanadamu dhidi ya mwanadamu mwenzie, ni kumkuta mwanadamu mwenzie ana maadili yaliyokuwa mema. Mimi niishie hapa katika sehemu ya ujumbe wangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.